Leo amewateua makatibu 51 katika wizara tofauti serikalini, miongoni mwao wakiwa ni wanasiasa waliopoteza nyadhifa zao katika uchaguzi mkuu uliopita. Ian Keitani anatuandalia ama anatuletea taarifa hiyo kwa kina. Hebu na tutazame.
Baada ya idara ya utumishi kwa umma kuwasilisha majina 250 kwa Rais William Ruto kutoka kwa 585 waliopigwa msasa, 51 wameteuliwa na Rais Ruto tayari kuchukua nafasi za makatibu katika wizara tofauti serikalini. Miongoni mwa walioteuliwa na Rais William Ruto ni makatibu waliohudumu katika serikali yake ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakiwa ni pamoja na Belio Kipsang katika wizara ya Elimu, Peter Tum katika wizara ya Afya, Charles Hinga katika wizara ya Uboreshaji wa Miji na Chris Kiptoo katika wizara ya Fedha. Vilevile, vigogo wa kisiasa na wandani wa karibu wa Rais William Ruto hawakuachwa nyuma, kwani baadhi yao wametwaa nyadhifa tofauti, wakiwemo aliyekuwa mbunge wa Lang'ata Nixon Korir, Jonathan Mueke aliyewania ugavana Makueni, Balozi Julius Bitok aliyewania ugavana Uasin Gishu, aliyekuwa mwaniaji mwenza wa Cleophas Malala Beatrice Inyangala, mchanganuzi wa kisiasa Edward Kisiangani na wakili Korir Sing'oei.
This morning's sitting will kick off that debate on the address.
Majina ya makatibu hao wateule sasa yatawasilishwa mbele ya kamati za bunge watakaowapiga msasa kabla ya wao kuchukua mikoba ya wanaoondoka. Ian Keitani, Look Up TV.